Nataka nishukuru sana serikali ya Tanzania, imeweza kufanya jambo kubwa kuliko tunavyofikiri au tunavyochukulia.
Nimefurahi kumuona Hussein leo katutembelea tena kwamba yeye amegraduate, amemaliza matibabu haya mwaka jana mwezi wa 12.
Mimi naitwa Hussein Jumanne Bela, ni mnufaika wa methadone kwa mkoa wa Arusha, Mount Meru Clinic, ambaye nimemaliza matibabu yangu na naendelea na shughuli zangu zingine. Mimi nimevuta heroin sana kwa miaka kama 12. Matibabu yangu nimeanza ndani ya miaka 4 na mpaka kuyamaliza. Wakati naanza mimi matibabu kwanza, hata Arusha kulikuwa kuna mati kliniki. Ilinibidi nitoke hapa niende Dodoma kwenda kuanza matibabu kwa sababu kule kulishakuwa na kliniki. Madawa ya kulevya yaliniathiri kisaikolojia. Familia ilikuwa inikubali kwanza, hata ukiingia ndani lazima uwekewe mlinzi hapa nyuma. Na ikiwa mlinzi, kwa sababu siwezi sasa hivi hata kukuambia naomba simu yako niongee na mtu hapa, kwamba hiyo lazima nitaenda kuiuza ili nipate nini. Unaingia ndani nguo zako mwenyewe, kwa sababu nyumbani pale hawakubali kuona unatoka na nguo, utatoka na nguo unaenda nazo wapi? Kwamba zile nguo nilikuwa naenda kuuza za kwangu, lakini naiba. Sasa je, kitu cha mtu mwingine itakuwaje? Nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba methadone ni washing brain. Methadone ni baba wa heroin. Yaani heroin ni mtoto kwa methadone. Kwa hiyo mtu yoyote, mraibu yoyote ambaye anahitaji sasa hivi kufanya matibabu, aje Mount Meru Clinic, aje kwenye asasi za kiraia zipo, afike asasi ili aweze kuasesiwa, aanze matibabu ya methadone. Matibabu yapo, sio kwamba matibabu hakuna. Kwanza matibabu yanakutaka wewe kama wewe mraibu uwe na focus kwamba mimi na muda wa asasi, mimi na muda wa kutafuta hela yangu ya kula. Moyo wako wewe inatakiwa ukubaliane kwamba mimi sasa hivi niko kwenye matibabu na inatakiwa niyafanye matibabu kwa wakati, na bila kuyafanya matibabu kwa wakati bado itakuwa haujaweza kufanya hivyo. Naelimisha vijana wenzangu mtaani, makundi rika nayatoa katika dawa za kulevya, tunaendelea kupambana hivyo hivyo. Tunapowatoa huko tunawaleta Mount Meru Clinic, wanaendelea kupata matibabu kama matibabu ya awali ambayo sisi tulioanza na mafunzo ya awali sisi tuliopata. Kuna uwezekano wazazi wetu tuwalete watoto wetu katika matibabu. Sasa hivi mimi nakumbuka natoa 5,000, 10,000 nyumbani kwenye familia yangu, inaenda inanunua vitu vya dukani na nini. Uchumi wa nchi yangu tayari umeshaendelea kupanda, si ndio? Nataka nishukuru sana serikali ya Tanzania, imeweza kufanya jambo kubwa kuliko tunavyofikiri au tunavyochukulia. Kwa kusogeza huduma karibu. Wengi wao tulikuwa tukiteseka kutoka Arusha mpaka Dodoma kufata matibabu, lakini sasa hivi kliniki ipo Arusha ya methadone na watu wanaendelea kunywa dawa, na mpaka sisi tumemalizia kwenye kliniki ya Arusha.
Kwa majina naitwa Dr. Salum Said, mkuu wa kitengo cha kutolea huduma saidizi kwa waraibu wa dawa za kulevya cha Mount Meru. Nimefurahi kumuona Hussein leo katutembelea tena kwamba yeye amegraduate, amemaliza matibabu haya mwaka jana mwezi wa 12. Ina maana na miezi kama miwili baada ya kumaliza matibabu. Hussein tulimpokea miaka miwili nyuma ambapo alikuwa anatokea kwenye kituo cha kutolea huduma hizi saidizi za methadone katika mkoa wa Dodoma, Itega Mati Clinic. Tulipompokea Hussein alikuja kwa sababu alianza matibabu kule kama referral. Tukampokea akiwa ana miaka miwili kutoka kule, lakini hali ya Hussein ilikuwa bado haijatengemaa, alikuwa bado anaendelea na matibabu. Hussein ni mtu ambaye kimsingi yuko committed, ni mtu ambaye alikuwa ameweka matibabu kipaumbele, ameapa kipaumbele, ndio maana aliweza kuondoka kwa mazingira magumu na kwenda kulazimisha maisha ya kupanga kule Dodoma.
Kwa sasa Hussein anaendelea vizuri, anakuja kila baada ya mwezi, baada ya miezi miwili kwa sababu ya kufanya screening kwamba anaendeleaje, ataingia atapata huduma za social welfare. Kwa hiyo matibabu yanaendelea kila baada ya muda, ijapokuwa hajui methadone kwa sababu ya kufanya follow up. Hussein kwa sasa baada ya kumaliza amejiunga na asasi ya kiraia kushiriki katika kuwasaidia wengine. Ni kama mwajiliwa pale kwenye asasi ya kiraia ya YCR, ambazo hizi asasi ni community based. Zinafanya kazi kwenye upande wa kijamii, ambapo ndizo zinazowaibua waraibu wengine kutoka maeneo wanakovutia na kuwafundisha kwa muda wa wiki mbili na kuja kuwaleta katika hospitali kwa sababu ya kuendelea na matibabu hayo. Kwa hiyo sisi miongoni mwetu ni mafanikio, na Hussein sasa hivi ana mke ameoa na ana watoto wawili na anaendesha familia yake vizuri. Hussein kwa sasa baada ya kumaliza amejiunga na asasi ya kiraia kushiriki katika kuwasaidia wengine. Ni kama mwajiliwa pale kwenye asasi ya kiraia ya YCR, ambazo hizi asasi ni community based. Zinafanya kazi kwenye upande wa kijamii, ambapo ndizo zinazowaibua waraibu wengine kutoka maeneo wanakovutia na kuwafundisha kwa muda wa wiki mbili na kuja kuwaleta katika hospitali kwa sababu ya kuendelea na matibabu hayo. Kwa hiyo sisi miongoni mwetu ni mafanikio, na Hussein sasa hivi ana mke ameoa na ana watoto wawili na anaendesha familia yake vizuri. Kikubwa ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufikiri namna ya kuwasaidia hawa na kuona ni bora kuanzisha kituo kipya katika hospitali yetu hii ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha na kutuwezesha watumishi kuweza kuhudumia jamii hii ambayo kimsingi imekuwa ikinyanyaswa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya.